Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mwanafunzi mwenzetu, darsa linanoga, niko na Sayyidi hapa, Sheikh Ibrahim Nasibu, mmoja katika vijana wa Sheikh Yusuf Diwani.
Naam. Tayib, tayib. Tayib, tayib.
Alhamdulillah, ni watu ambao wamechukua fani mbalimbali kwa shekhe, na sisi tunakwambia kwamba nawe jipange, fuatilia tu, utawiva sana kama ambavyo tunasogea, tunakaribia kuiva na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, tutawiva pamoja kwa Sheikh Yusuf Diwani.
Tayib, tayib.
Hakuna khiana katika ilmu.
Naam.
Wako watu wanafanya khiana kwenye ilmu, mashekhe, baadhi ya watu anakifundisha anakuwa anabanabana. Kwa Sheikh Diwani, yeye ni mtu ambaye anatoa kile anachokifahamu.
Alafu Sheikh Sawa kubwa.
Yalla.
Sheikh Yusuf Diwani, wallahi tunaweza kusema Allah amembariki, na hii ni nishani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu elimu anaitoa ni elimu ambayo ulitakiwa uigharamie kwa gharama kubwa sana, lakini wallahi hautoi hata mia.
Naam. Tayeb, tayeb.
Yaani ni wewe kuchukua kalamu yako ukae chini uanze kuandika, halafu wala hata hakuulize. Halafu mimi nilitegemea labda ataomba hata vocha, lakini hata vocha wala bando haombi. Allah amjalie kila kheri.
Na ukiangalia mpenzi mwanafunzi mwenzangu, utaona kabisa kwamba shekhe ameandaa vifaa vyake, ana kamera zake za kisasa, lakini pia ana kameramani analipwa na shekhe fungu kubwa tuna zuri naona, lakini wallahi anafanya haya kwa ajili ya Allah.
Naam. Tayib. Naam. Mashaallah.
La nuridu minkum jazaan wala shukur.
Wala shukura.
Allah husema haya maneno, lakini shekhe yuko katika hali kama hiyo.
Allahumma amin.
Nikwambie mpenzi mwanafunzi mwenzetu, tuko darasani, darasa limenoga.
Tayib.
Nyuma yetu hapa kuna ubao.
Vizuri. Tayib.
Ubao huu umeandikwa na umeandikwa nini? Umeandikwa masomo. Hapa leo tunasoma fani maalum ya usul alfiqhi, elimu ya sheria hii.
Alfiqh. Al-usul. Naam.
Hapa tunasoma sheria.
Naam.
Ukisikia usul fiqhi tunasoma sheria, lakini pia utajua kama nguzo za sheria zikoje, sheria inasemaje.
Tayib.
Hapa ndiyo taaluma yake. Na Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwani, walillahi alhamdu, Allah kampa nafasi ya kipekee, anaweza akachambua na kukumbusha kama ilivyokuwa ada na kawaida kwamba katika darsa la Baharul Maarifa humu ndani tunasoma fani zifuatazo.
Naam. Naam.
Tunasoma nahwu, tunasoma mantiq, tunasoma balagha, taban tunasoma ulumul Quran, tunasoma usul fiqhi, tunasoma mustalahu hadith wa ila ma dhalika min alfunun.
Tunasoma mantiq. Tunasoma sarf. Alfiqh. Allahu akbar. Alhadith. Wallah min alfunun.
Taban ya akhi alkarim, idhan inshallah tuko darasani, wacha tuingie, tumwite mwalimu kwa hisma, kwa hishma, kwa hisani.
Naam. Tuingie darasani. Naam. Naam.
Tunasema min fadlika ya sayyidi, min fadlika ya sayyidi law samahtan halum ya akhi alkarim, nahnu hadirin wallahi nantadhir lisimaa alumur.
Aywa. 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 Aywa.
طبعا يا الله يا الله يا الله، صاحب الفخامة مولاي الغالية، karibu Sayyidi Sheikh Yusuf Diwani, tupo darasa, tuko tayari.
والكثير من أيوة. أهلا وسهلا.
Ni mantiki hii, ni usul fiqhi, sheria.
طيب. Ni usul al-fiqh.
Hapa tunaingia katika sheria.
Ingia katika sheria. طيب.
Huwezi kukosoa sheria kama wewe sio mwana sheria. Sayyidi karibu, asante. Karibu sana Sayyidi mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika grupu lako la Yanabiul Maarifa ambalo kwa sasa hupendekezwa kuitwa Bahrul Maarifa.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Leo ni wakati mwingine tena tunakwenda kusoma ilmu ya sheria. Tunakwenda kusoma kitabu kinachoitwa Alwajiz fi Usuli Alfiqhi kilichoandikwa na Dr. Abdul Karim Zaidan. Na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala, kwa maana malezi ya taaluma kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi walimu zetu hawa, mashekh zetu hawa, kwa kuwa wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama qaida, kanuni ambayo lau kama ukiifahamu vyema, basi unaweza kuwa ni mwanasheria mzuri, hasa katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Na bila shaka haya tunayasema au tunatoa ilmu hizi kwa sababu siku hizi kumezuka sana qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, kiasi ambacho maneno ya ibnu fulani yamekuwa na nguvu sana, yanapawa kuliko maneno ya Allah, yanapawa kuliko maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na watu wanaacha uslubul ilmi, misingi ya kiilmu katika kufasiria maneno ya Allah na maneno ya Mtume, wanashika maneno tu ya ibnu fulani, ibnu fulani, ibnu fulani. Maneno ya ibnu fulani yakiwa yanaenda sambamba na kanuni, hakuna shida, chukua maneno hayo kwa sababu yamepita katika muqtadha hali, katika hali inayotakiwa. Lakini kama maneno ya ibnu fulani yatakuwa yanakwenda upande, kanuni zikija zinaenda vingine, kwa mujibu wa namna tunavyosoma maneno ya ibnu fulani tunaachana nayo, sisi tunabakia katika usulul ilmi, misingi ya kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda kutazama kaida, kanuni. Tunasema al-amru yufidu al-wujub illa idha sarafathu qarinatun an dhalik. Tunasema siku zote amri, kwa maana kinapokuja kitendo cha kuamrisha, al-amru, amri kwa maana kitendo cha kuamrisha, yufidu al-wujub, kanuni ya kitendo cha kuamrisha kinafidisha kuwa ni wajib, maana yake kinahitaji utekelezaji. Kikija kitendo cha kuamrisha kwa mujibu wa taaluma za sheria, basi kitendo hicho kinahitaji kutekeleza, ila isipokuwa kitendo hicho cha kuamrisha kinapokuja kinakuwa sio cha wajib, idha sarafathu qarinatun an dhalik, pale ambapo itapokuja karina, alama inayoonyesha ya kwamba kitendo hiki sio cha amri ya wajib, sio cha amri ya lazima katika hali za namna hiyo. Hapa tuelewane vizuri, na hapa ndo watu wengi wanapotea. Hapa ndio watu wengi sana sana wanapotea. Qasu shariba wa ifu lihya, punguzeni masharubu, achieni ndevu, ndo anapopotelea watu hapa. Kwa sababu gani? Wanachanganya majambo. Siku zote tunasema al-amru yufidu al-wujub, amri siku zote huwa inafidisha lazima, yani kwa maana ni lazima inapokuja amri, ila isipokuwa hii amri haiwezi kuwa ni amri ya wajib. Idha sarafathu qarinatun an dhalik, pale ambapo itapokuja kupambanuliwa na karina, alama inayoonyesha ya kwamba hii amri iliyokuja hapa sio amri ya wajib. Inawezekana ikawa ni amri ya nadbi, amri ya sunna tu, au inawezekana ikawa ni amrul mubah, ni amri kwa ajili ya uhalali tu, inawezekana ikawa ni amri kadha. Sasa tunaangalia karina inasemaje, ndipo tunaweza kujua kama amri hii ni amri ya wajib au amri hii ni amri ya sunna au ni amri ya uhalali tu au ni amri ya kuhimiza tu au ni amri ya tahdidi, na mfano wa hayo katika hali za namna hii. Fahadhihi alqaida, sasa tunasema kanuni hii ya kwamba al-amru yufidu alwujub illa idha sarafathu qarinatun an dhalik yantabiqu hukmuha ala jami'i nusus aljuz'iyya. Siku zote hii kanuni Huwa inaingia hukmuha, hukmu yake ala jamii nusus aljuz'ia, katika jumla ya nasi zote ambazo zinazofahamika an-nususul juz'ia. Nususul juz'ia inapokuja amri, hukumu yake ndio inaingia kanuni hii. Maana kuna wakati inaweza kaja nasi ikawa ni juz'ia, lakini hukumu yake ikawa ni kullia, na inaweza ikaja amru kullia, lakini hukumu yake ikawa ni juz'ia katika taaluma ya ilmu ya kisheria. Alla tandariju tahta hadhihi alqaida, tunasema hukumu ya juz'ia ni ile ambayo inaingia chini ya kanuni hii. Tunaposema al-amru yufidu al-wujub illa idha sarafathu qarinatun an dhalik, katika mazingira kama tunasema inapoingia chini ya kanuni hii. Mathal, mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi ambao mlioamini tekelezeni ahadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi ambao mlioamini aufu bil uqud, tekelezeni ahadi. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema aufu ni fi'lul amri, ni amri ambayo yaktadhi alwujub, inahitaji utekelezaji. Kwa sababu gani? Hakuna qarinatun mani'a min iradati maana alhaqiqi. Wataalamu wa balagha wanasema almajazu allughawi kalimatun ustumilat fi ghairi maanaha alasli liilaqatin mani'atin ma qarinatin mani'atin min iradati maana alhaqiqi. Wanasema majazi ya kilugha ni neno ambalo linaweza likatumika katika maana nyingine, lakini ili litumike katika maana nyingine lazima kuwe na karina, alama inayoonyesha kukataa kutumika kwa maana ya asili. Pia na watu wa fani hii ya usulul fiqhi, watu wa sheria, nao pia wanasema al-amru yufidu al-wujub illa idha sarafathu qarinatu an dhalik, isipokuwa kama itapopambanuliwa na karina au alama inayoonyesha kwamba amri hii siyo amri ya wajib. Sasa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomuamini Allah, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi, tekelezeni ahadi. Hii ni amru bisigha, watu wa nahwu wanasema hivyo, lakini watu wa usul wanasema amru lilwujub katika hali za namna hiyo. Wa qawluhu ta'ala, na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu sala, na msimamishe sala, wa atu zaka, na mtoe zaka, wa atiu rasula, na mumtii bwana mtume Muhammadin. Aqimu ni fi'lu al-amri, atu fi'lu al-amri, atiu ni fi'lu al-amri. Tunasema al-amru yufidu al-wujub illa idha sarafathu qarinatun an dhalik, kwama amri inafidisha nini? Kuwa ni wajib, ila pakija karina, alama inayoonyesha ya kwamba hapa hakuna uwajibu, basi kwa mazingira kama hayo amri itakwenda katika maani nyingine, tustafadu min siyaqi al-kalam, ambazo zinaweza kujulikana katika siyaqi ya maneno tu. Unaweza kujua hapa hii amri ni ya sunna, hii amri ni ya mubah, hii amri ni ya halali, wa halumma jar na mengineyo. Fajamiu siyaghi al-amri, basi jumla ya matamshi yote ya kuamrisha yote kwa ujumla wake, almujarrada, tena amru almujarrada, yaliyopwekeshwa, tandariju tahta hadhihi alqaida, vinaingia chini ya kanuni hii, al-amru yufidu alwujub illa idha sarafathu qarinatun an dhalik, isipokuwa itapokuwa kuna alama inayoonyesha katika hali za namna hiyo. Wayuraf bidhalik, na utambulika kwa hali hiyo, wujubun ma taallaqat bihi sighatul amr, yani utambulika kwamba hii ni amri ya wajibu, ma taallaqat bihi, pindi ambapo itapokuwa hiyo amri imeshikamana sighatul amri na neno la kuamrisha, kaujubil wafa, kama vile kuwajibika sala la utekelezaji, biluqud wa ahadi. Allah anasema aufu biluqud, wa ujubi as-sala, na kuwajibika kwa sala, wa itai zaka, na kuwajibika wa kutoa zaka, wa taati rasuli, na kuwajibika katika kumtii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini?
Tunasema hizi ni amru yaktadhi alwujub, ni amri ambayo inafaa kutekelezwa. Yani baada tu ya amri kinachofata ni kutekeleza, kwa sababu ni amru lilwujub. Lakini pakipatikana karina inaonyesha kwamba amri hii siyo ya wajib, kwa maana hiyo itatoka kutoka katika maana ya asli na itakwenda katika maani nyingine. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu, kulu washrabu, kuleni na mnywe. Hii sio amri yaktadhi alwujub, la, sio amri maana yake ambayo inayohitaji lazima kuwe na utekelezaji, la, bali hii ni amru lil ibaha, ni amri tu inaonyesha kuna uhalali wa kula watu na kunywa. Tena kula kwenyewe na kunywa kwenyewe kuna vitu maalum vilivyohalalishwa pia. Tutakuja kuona katika kanuni za mbele majambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo biidhnillah, haya ndiyo mambo ya kisheria. Sije akapatikana mtu usinibaini basi anakurupuka kwenye sheria. Mtume anasema kateni masharubu, achieni ndevu. Hiyo ni amru yaktadhi alwujub. Mtu anasimama mpaka mishipa ya koo inamtoka. We ndugu yangu, kuwa makini sana, hii ni sheria. Kiharibu haribu mambo itakuwa hatari sana. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukutane katika darsa ijayo. Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam, ahsantum ya akhi alkarim, ahsante sana Sayyid Sheikh Yusuf Diwani, mwalimu, kwa somo zuri la kisheria. Wallahi tumeweza kustafidi faida iliyokamilika, la mushkil fi,
Tamma, istafadna faidatan tamma.
wallahi la shibha wala mathila laha.
La
Na niseme kwamba kwa wakati huu, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzetu, sisi tulikuwa makini sana kumfuata Sheikh.
naam, naam,
Binafsi nimeelewa kitu kimoja hapa, nitaomba tu Sayyid hapa Sheikh Ibrahim, njoo kwa hapa kidogo.
ya salam, naam,
Kuna sehemu mimi hapa nataka mwalimu atuwekee wazi. Najua nilikuwa namfuatilia afu niko nimeweka nukta pale, nimeweka alama pale. Hapa katika hizi amri tumesema al-amru yufidu al-wujuba, yaqtadi al-wujuba. Sasa tukaambiwa kuna nusus hii aidha juz'ia, na shekhe akafafanua akasema kuna amru ya kulia na kuna amru ya juz'ia.
naam, tayib,
Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja hapa. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Amri kama hii Sayyidi, ingawa kama somo lake liko mbele utatuambia, tunaona aufu, tekelezeni bil uqud.
naam,
Amri hii kama tutasema ni amru yufidu alwujuba, ikiwa ni kulia, maana yake hata wanawaahidi, pengine labda mtu anaahidi bana, wamepanga mpango kazini mfano na mwenzake, ni ahadi pia bana, tukutane saa 2 sawa, ni ahadi hiyo bana, muda fulani twende tukapige moja moto moja baridi, tukanywe pombe, ni ahadi.
naam, naam, naam,
Je, mwalimu atueleze hapa, atuweke wazi kidogo kwamba kutokana na amru ya yaqtadul wujuba kwamba na huyu naye yumo hapa. Asante sana, karibu.
Sahihi kabisa. Cha kwanza kuna at-tabiin, kuna ubainifu hapo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu man lam yu'min billah, anasema yule ambaye hakumwamini Allah anaweza kutoa ahadi za staili hiyo za kwenda kunywa moja moto moja baridi.
Allah,
naam,
Lakini kwa wale ambao walomuamini Allah, hawa ni mukhtasin aljuz'i, ni maalum.
Allahu akbar.
Ndio maana tunasema tumeona yantabiqu alqaida, fa hadhihi alqaida
Nususi yo.
naam,
yantabiqu hukmuha ala jami'i nususi aljuz'iyya.
tayib,
Tumeona. Kwa hiyo tunaona kwamba kanuni hii inakusudia, yani inaingia chini ya hukumu ya nusus, kwa maana maandishi au aya au hadithi zenye mfumo wa juz'iyya. Kwa maana tunaposema walioamini, kuna wanadamu katika hali za namna hiyo.
Allah, okay. Asante, asante.
Kwa hiyo tunakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yaktadhi alwujub katika mazingira kama haya ni pale panapoingia juz'ia. Ikiwa katika masala ya kulia, hapa pataingia vitu vingi sana ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia katika hukumu za kisheria.
naam, ya salam, ya salam,
Mashallah, mashallah. Shukran, shukran sana.
naam, naam,
Huyu ndiye mwalimu Sheikh Yusuf Diwani. Tumemchokoza kidogo ili atupe faida, watu wastafidi Kwa faida ya watu wote.
faida ya watu,
Na wallahi shekhe ametabahar hapo mbele, ndio patamu zaidi katika uchambuzi wa hizi amru hizi ujuba kulia juzia wa ila madhalika.
Allah.
Tujiandae, lakini nikwambie baada ya ifani, baada ya darasa hili hapa naongea na shekhe muda huu huu, nawe usikie inafata fani gani ambayo ujipange.
Naam.
Shekhe anasema inafata fani ya balagha. Tukutane katika balagha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.